Sijui nani amefungiwa. Mimi ninasema kama mjukuu ya kwamba ODM na Winnie Odinga ni kitu kimoja. Lazima Winnie Odinga asikizwe. Hata akipenda funga ofisi zote ya ODM, si ni mali ya babake? Yule mtu ambaye hawezi fungiwa ofisi ni Ali Hassan Joho peke yake, kwa sababu huyu ndio banki ya ODM na hatuwezi fungia banki nje. So mtu wowote atafungiwa nje. Winnie Odinga, mtoto ya Raila, 2026 mwezi huu tarehe 27 NDC ya ODM lazima upewe chairperson ya chama. Gladys arudi Homa Bay, arudi Homa Bay.
Kweli kweli kweli.
Lazima. Hatuwezi pangwa na watu ambao wana agenda ya chama. Hatuwezi pangwa na watu ambayo hawajielewi. Mimi ninasema ya kwamba Honorable Winnie Amolo Odinga ako na haki kwa ODM kwa sababu chama hilo baba yake alikuwa na share kubwa, na yeye ndiye amebaki na share ya baba yake, na yeye ndio mwanasiasa ambaye amebaki kwa Mheshimiwa Raila Odinga. So we as young people ambayo tulikuwa napenda Mheshimiwa Raila Odinga, tuta defend msichana wetu afanye vile anataka kwa ODM. Ya ODM ni yao. Akipenda ingie na gumboot, akipenda asimame juu ya meza, ya ODM ni yake, akipenda lale, hiyo chama ni ya baba yake na hiyo chama ni yetu. So tunasema wale ambao wanakereka wananungunika kwamba Winnie anafanya A, Winnie anafanya B, A, B, C, D. Lazima Honorable Winnie Amolo Odinga apewe cheo kwa ODM. Hiyo sio tafadhali. Na hii ninaambia Mheshimiwa Ali Hassan Joho, naambia Mheshimiwa Paul Simba Arati, naambia Mheshimiwa Ledama Olekina, naambia Mheshimiwa Caleb Amisi, lazima Honorable Winnie Odinga apewe nafasi kwa ODM. So kama hatapewa, tutazidi kufunga ofisi zote ya ODM. Tutafunga kwa sababu chama certificate sisi tuko nayo, si ni ya Winnie ndiye ako nayo, si babake ndiye alikuwa anatembea nayo, si yeye ndiye mabaki nayo. So lazima Winnie Odinga asikizwe, na mimi nataka kuambia Winnie usitishwe. Pili, simama Kibera. Kibera hadi hakuna mbunge, tunakuomba tu Lang'ata tumeshaweka basi, tunakuomba tafadhali. So Abbas pia ni mwana ODM, so rudi Kibera. Kibera ndio kuna mtu alitutukana takataka, so tunataka kumrudisha aende tafute takataka wenzake kwa dustbin. So tunakuomba Winnie Odinga, simama Kibera constituency. Ndio maana ili tusipigane na Abbas. Abbas pia ni mtoto ya Raila Odinga, pia ni wale ambao ni wanachama hodari. So we kama Winnie Odinga tunakuomba kwa unyenyekevu, simama Kibera constituency. Yule mwenye ako Kibera hajui kitu anafanya, hajui wala hajui hata kuambia uliingia kwa ODM siku gani, hajui. Ukiambia sera ya ODM ni gani, hajui. But Winnie ako na sera, Abbas ako na sera. So tunakuomba wakati Jalasa anatafuta seneta, wewe kama Winnie Odinga tunakuomba tafadhali rudi Kibera, mahali babako mzazi alianzisha siasa. Ndio tuchague pia Abbas Lang'ata constituency. Abbas ni kijana, wewe pia ni kijana. So tuwakilishe maslahi na matakwa ya vijana wa chama cha ODM kwa sababu ODM imewachwa. So mimi nakuomba kwa ODM fanya utakavyo. Jambo la pili, juzi niliona Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ati ametoa sijui Joho kwa cheo gani, ametoa Junet kwa cheo gani, sijui akanominate nani. Mimi ningependa kuambia Stephen Kalonzo Musyoka, Azimio ilizikwa 2022 baada ya uchaguzi, hakuna kitu kinachoitwa Azimio. So huwezi linganisha Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Mheshimiwa Mike Mbuvi Sonko. Huwezi. Sonko anatambulika Turkana, Sonko anatambulika Nyanza mzima, but Kalonzo kaunti tatu, wabunge 14 ndio wanaturingia nayo, ama ni 24 ndio wanaturingia nayo. My friend, mimi kwa jamii ya Wakamba natambua wanaume wawili. Mheshimiwa Mike Mbuvi Sonko, kijana ambaye kuna akili zake anasimama, anajua kwamba mimi ni kijana, siku moja nitang'ang'ania taifa hii ama nitatafuta influence yangu bila kupewa na wengine. Mheshimiwa Mike Mbuvi Sonko, kiongozi wa National Economic Development Party. Wengine wanapiga kelele kwa ODM, oh, tunaweza ama wameogopa. Simuame. Sonko ako na chama yake, simutengeneze yenu kama Mike Mbuvi Sonko, kijana ambaye anasaidia vijana wenzake. Wengine wao na ODM Kenya wanajua kutumia vijana wakuwe goons na kutumia vijana kwa maandamano. Sonko mwenyewe ametengeneza chama yake National Economic Development Party na anasimama nayo na kuna vijana na sisi kama vijana, kwa sababu kama mtapea Winnie kiti Kwa ODM kama chairperson ya ODM, si Sonko hako. Tunaenda kwa vijana wetu ambao wanatusaidia. Hatuwezi fuata wazee ambao wamekula Kenya since 1942 hadi wa leo. Yeye hatuwezi kubali.
Kabisa.
Hatuwezi. Kama mtapea Winnie, Mike Mbuvi Sonko party leader wangu, naingia huko na nakaa huko.
Yes.
Huwezi kulinganisha, Mheshimiwa Spika, ati Joho na Sonko na Joho na Kalonzo then Sonko na Kalonzo.
Maji na mafuta.
Joho ako na wabunge 38 wa Coast Region, wa Kalonzo ako wangapi? 24 MPs. Utalinganisha na mwende Joho? Ameshinda na 14, bado unalinganisha. Hata ukiambia Ruto unataka Kalonzo, unataka, anasema nataka Joho. Sasa Kalonzo anamsaidia nini? Joho anaweza influence kura ya Northeastern. Joho anaweza influence kura ya Nyanza. Kalonzo ana influence kura ya wapi? So my fellow youths, tufanye siasa ya maendeleo, tusifanye siasa ya fitina. Na Mike Mbuvi Sonko, ni wakati ni wako. Hii bunge pia ni wako, ama bunge hii ni yako. Wewe pia kuja tupee maendeleo. Tumekukaribisha katika bunge la mwananchi. Winnie Odinga pia tumekukaribisha. But Kalonzo naye tuliyamkaribisha. Kwa sababu hakuna kitu tunapata kwa Kalonzo.
Kabisa. Hakuna.
Asante, Mungu awabariki.
Weka hiki kweli katatu.